Ikiwa ndio kaunti iliyokuwa na juhudi nyingi tu sana za kupambana na maradhi ya corona, lakini hivi sasa ukiangalia idadi ya wale ambao wanapata maambukizi ya COVID-19 pia inatia wasiwasi. Nazungumzia kaunti ya Mombasa ambapo hivi sasa mwenzangu Francis Mtalaki yuko katika mji wa kale Old Town, ambapo leo hii watakuwa wanaanza kuwapima sio wale waliotangamana na watu ambao walipatikana maambukizi ya COVID-19, lakini wakaaji wote wa Old Town watapimwa. Litaandaliwa vipi hili zoezi? Usiandike na mate kwako Francis Mtalaki.
Naam, Rashid Abdalla, kwa sasa ndio mkoko unaalika maua kuhusiana na shughuli hii ya kuwapima wakazi hususan wa eneo la Old Town na sana sana wanaolengwa ni katika mtaa wa Kibokoni. Hapa tulipo ni katika uwanja wa Makadara na kuna zahanati moja ambayo iko hapa mita chache, na unaona pia kuna hema imewekwa hapa ya kuweza kuendesha shughuli hii nzima, lakini kwa sasa bado haijaanza. Kuwa ambalo tumeweza kuwa hapa katika muda ambao tumekuwa katika majira ya asubuhi ni kwamba kuna mkanganyiko. Kuna jumbe ambazo zimekuwa zikitumwa kupitia simu na baadhi ya wakazi wamefika hapa, wengi wao si wa eneo hili la Old Town, na ningependa kumhusisha mmoja hapa, ametoka eneo la Miritini, eneo bunge la Changamwe kule. Tueleze labda wewe umekuja kupimwa kutokana na misingi gani?
Mimi ni mfanyikazi wa KEF.
Angalia.
Sasa message ilikuja kwa simu yangu kuwa tunatakikana tupimwe ndio tukirudi kazini tuwe na karatasi. Nimetoka Miritini, nimekuja mpaka hapa, naambiwa siwezi pimwa hapa, niende nikapimwe tena Miritini. Mimi sina kibarua kwa sasa mwezi mzima. Nimechoma tikiti ya Miritini mpaka hapa na naambiwa nirudi tena Miritini nikapimwe. Nani atanifikia hiyo tikiti? Naomba mtusaidie ikiwa inaweza kusuluhishika, tupimwe hapa, kwa sababu corona haibagui mahali wala haibagui mtu. Popote unapimwa, unatoa certificate yako, unangoja siku yako kupimwa.
Safi sana. Na labda wewe wito wako, unaona kule nyanjani, unaona watu
Kule nyanjani ni nusu nusu, kuna wale wanajikinga na wale unaona hata habari hawana. Sasa kule ndio wangetia mkazo zaidi hata kushinda huku mjini, kwa sababu mjini kama unaona kila mtu ana barakoa yake, kila mtu ameweka social distance, lakini kule ndani ndio wafike zaidi, watie mkazo zaidi, kwa sababu ikiwa italipukia kule itakuwa mbaya zaidi.
Naam, asante sana. Ni baadhi ya wakazi kutoka kaunti hii ya Mombasa wakizungumza nasi kwa sasa, wanataka kwamba serikali ya kaunti Mombasa pamoja na sekta ya afya kuhakikisha kwamba wameweza kuingia nyanjani zaidi, manake maeneo ambayo yanalengwa sana ni mji wa Old Town, maeneo ya Bondeni na mitaa ya Nyali. Hii ni kutokana na kwamba visa vingi vimeweza kuripotiwa katika maeneo haya matatu. Eneo hili kwa mfano tulipo katika mtaa huu wa Old Town ni kwamba kuna visa 15 na zaidi ya watu 75 sasa wako katika karantini, na inaonyesha kwamba taswira ya mambo yalivyo katika mji wa kale, na wengi wanasema kwamba endapo basi kutaweza kuwa na ile zoezi la kuwapima zaidi, huenda nambari ya idadi ya wale ambao wameweza kuambukizwa virusi vya COVID-19 katika kaunti hii ya Mombasa huenda ikaongezeka. Lakini kwa mengi zaidi basi tutazidi kuwapasha watazamaji wetu katika taarifa za baadaye kuhusiana na kile ambacho kinachipuza katika maeneo haya ya Old Town, hususan zoezi la kuwapima wakazi. Rashid Abdalla.